Ngome namba 6 au kundi la sita la ngome ni ngome za dini. Ngome za dini. Dini hizi tunazoziona ikiwemo na dini yako ya Upentekoste, dini hizi shetani anaweza akazitumia kama ngome, akazitumia kama maficho. Kwa hiyo ngome tuliona ni maficho ya adui. Ngome ni maficho ya adui. Shetani anajenga ngome na anajificha hapo. Kwa hiyo anaweza akajificha kwenye malango ya wazaliwa wa kwanza. Anaweza akajificha kwenye mawazo, ukawa daima wewe ni mtu wa kuwaza mawazo machafu. Anaweza akajificha kwenye udhaifu wako. Unasema mimi huu ndo udhaifu wangu. Yaani mimi kuvaa suruali, yaani hata mchungaji asemeje, ndo udhaifu wangu. Kumbe pepo linakaa humo. Kwa hiyo suruali mpaka unaingia jehanamu na masuruali yako. Wewe unakiri tu huu ndo udhaifu wangu. Kumbe pepo limeshikilia hilo eneo ili likupeleke jehanamu. Kwa hiyo wewe unafikiri kwamba ni udhaifu wako. Shetani amekujengea ngome kwenye hilo eneo. Hata mtu ahubiri au ametoka makaburini akakwambia usifanye hivi, hutaamini. Kwa nini? Kwa sababu pana ngome hapa. Usipoivunja utavaa masuruali mpaka jehanamu. Bwana asifiwe sana. Mwingine ngome yake unakuta ni mawazo machafu. Akikaa hivi humu kichwani zinatembea picha mbaya tu. Anakumbuka mambo ya zamani, anakumbuka na mpenzi wake wa zamani wakati ameokoka. Unakuta miwazo michafu inazunguka. Usiposhughulikia hii inaweza ikawa ngome ya wewe kwenda jehanamu. Kwa hiyo tunaposema kuvunja ngome, maana yake vunja, mwambie Mungu hii hali siitaki. Kwa nini wengine wanafundishwa na mchungaji huyu wanabadilika? Kwa nini mimi sibadiliki? Kwa nini wengine wanapokea mimi sipokee? Nini kinazuia nisibadilike? Wewe unaweza kaona kawaida kawaida, itakupelekea pabaya. Ukiona unaelekezwa vitu madhabahuni, ni Mungu anakuelekeza. Mimi niko hapa kama jicho la Mungu, niko hapa kama kinywa cha Bwana. Nikikwambia ni Mungu ndo amekwambia. Hamna namna nyingine Mungu ya kukufikishia maneno. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Eli aliposhindwa kufanya kama Mungu alivyotaka afanye, Mungu alimpiga Eli na watoto wake. Kwa nini? Eli amewekwa pale, ni macho ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Watu wanamwambia watoto wako wanafanya hivi na hivi, akashindwa kufanya, Mungu akampiga yeye mwenyewe. Na taifa likaingia kwenye aibu, sanduku la agano likaibiwa. Kwa hiyo sifikiri utamwona Mungu kwa namna nyingine. Unachoelekezwa madhabahuni, usipokitendea kazi, hutamwona Mungu kwa namna nyingine akikwambia. Kwa hiyo hizi ngome tunashughulikia zivunjwe ili watu waweze kusikia na kufanya yale ambayo tunafundishwa hapa, kuishi, kubadilika. Ngome ya mawazo machafu, ngome ya mavazi mabaya, ngome yako binafsi. Tulimwona Samsoni alikuwa na ngome binafsi. Mungu amemwita kama mnaziri wake, hata kazi ya Mungu yenyewe hajaifanya, anatumwa tu akaanze kuangalia maadui zake ili apigane naye. Anarudi anamwambia, baba, nimeenda kule mliko niambia kwa Wafilisti, nimempenda Delila. Sasa wanashangaa, wewe lengo la kwenda kule kumpenda Delila au uende ukaangalie maadui zetu ili upambane nao? Msiponiozesha huyo mimi sijaona mwingine. Baba anamwambia hakuna ndugu zako, hakuna mwanamke unayempenda katika ndugu zako, katika Israeli hakuna. Sema hapana, kule ndo mimi nimeona mke. Alikuwa na ngome hiyo binafsi, anaenda mahala pengine, anafika kule akapenda kahaba. Unaona shida ambayo shetani aliifanya kwa Samsoni, alijenga ngome ya kupenda wanawake, lakini wanawake hawa hawa walisababisha macho yake yalifanyaje? Yalikorombolewa. Bwana asifiwe sana. Ngome binafsi, ngome ambayo ilimtesa Samsoni hata ikamtoa kwenye kusudi la Mungu, ilikuwa ni kupenda wanawake. Yeye akiona tu kapenda, akalala huko, akapenda kahaba, akalala huko, wenzake wakamvizia usiku kucha. Bwana asifiwe sana. Lakini tuliona ngome za ukoo tayari tulishaona. Leo tuko kwenye ngome za dini. Ngome za dini. Tuanze na kitabu kile cha Luka sura ile ya 22 mstari wa 52 mpaka 54. Luka mtakatifu sura ya 22 mstari wa 52 mpaka 54. Msomaji wangu uwe unanisomea. Luka mtakatifu 22 mstari wa 52 mpaka 54.
Biblia inasema, Yesu akawaambia wakuu wa makuhani
Biblia inasema Yesu akawaambia wakubwa wa makuhani
na maakida wa hekalu
na maakida wa hekalu
na wazee waliokuja juu yake,
na wazee waliokuja juu yake,
je, mmekuja wenye panga na marungu
je, mmekuja wenye panga na marungu
kama kukamata mnyang'anyi?
kama mnakuja kumkamata mnyang'anyi?
Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni
Kila siku nilikuwa pamoja na nyinyi hekaluni,
hamkuninyoshea mikono,
hamkuninyoshea mikono.
lakini hii ndiyo saa yenu
Lakini hii ndiyo saa yenu, hii ndiyo saa ya mamlaka ya giza.
na mamlaka ya giza. Wakamkamata, wakamchukua wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu.
Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu.
Na Petro alimfuata kwa mbali.
Na Petro akawa anafuata kwa mbali. Angalia, huyu ni Yesu. Alikuja ili kuwafanya mataifa wamjue Mungu. Yeye alikuwa ni chapa ya Mungu. Alikuja kuwaonyesha watu Mungu anafananaje, anatakaje, anaongeaje. Lakini anakuja watu wa dini au makuhani ni watu ambao wana dini, wanapenda dini kuliko Mungu. Anasema Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu, yani wasaidizi wale wa kanisa na wazee wa kanisa walikuwepo hapo, waliokuja juu yake. Anawaambia, je, mmekuja wenye panga na marungu kama kumkamata mnyang'anyi? Anawauliza hilo swali. Angalia namba 3, anasema kila siku nilikuwa pamoja na nyinyi hekaluni. Leo tungesema kanisani. Hekaluni hakumninyoshea mkono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Kumbe wanayafanya haya wanafanya kwa mamlaka ya giza. Kumbe watu wa dini kuna vitu wanavifanya si kwa mapenzi ya Mungu, wanavifanya kwa mamlaka ya giza. Hapa anasema hii ndio saa yenu na mamlaka ya giza. Anasema wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Wanamshtaki Yesu kwa makosa ambaye hayana mashiko, na wanamchukia na wanaenda kumkamata kana kwamba wanaenda kuwinda, yaani kama wanaenda kuwinda swala au wanyama wale waharibifu. Wana mapanga mkononi, wana marungu. Wakati wanaenda kumkamata hana silaha yoyote, hana jeshi lolote, mtu ambaye ni mnyenyekevu aliyewaambia habari njema kila siku, wamembebea mapanga. Hii hasira inatoka wapi? Ngome ya dini. Ndio maana angalia hapa, hamna majambazi, hamna mataifa, hamna wapagani hapa. Anawataja Yesu waliokwenda kwake. Angalia, anasema ni kuhani mkuu. Akawaambia wakuu wa makuhani, yani viongozi wa dini ndio wanayemwendea Yesu, wakuu wa makuhani na maakida na wazee wa kanisa. So wazee waliozeeka wenye cheo cha uzee kanisa wanamwendea, wana mapanga, wanamwendea na marungu, wanaenda kumkamata. Nini? Yesu anawaambia hii ndiyo saa yenu, saa ya mamlaka ya giza. Kumbe kuna mambo mengi shetani amejificha ndani ya dini. Ndio maana mpaka leo unaweza ukawa mtu wa dini fulani, unaenda kanisani na mlevi, unaenda kanisani na mzinzi, unaenda kanisani na unafanya mambo ya uchawi. Hakuna mtu ataongea. Hakuna kiongozi wako wa dini atakwambia wewe kwa nini unasali wakati huo huo unalewa. Siku watakapoambiwa nimeokoka, watakwambia tunakutenga na kanisa. Siku utakaowaambia nimempokea Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, utasikia familia anasema tunakutenga familia nzima. Kwa nini nilikuwa naenda kwa waganga? Tena wazazi wengine wanaambia ili inabidi uhangaike mwanangu. Wanakusupport kabisa uhangaike. Ndugu wengine wanakuambia hebu ngoja, kuna rafiki yangu anamjua mganga fulani, nasikia anajua haya mambo. Lakini utakapoambia mimi sasa nimeamua kuokoka, lazima kuna maneno yatainuka. Wako watakaosema umesaliti dini yetu. Umeona baba amekufa ndio unajifanya kuokoka. Baba angekuwepo ungeokoka. Umeona sijui sasa umekuwa na kazi ndio unajifanya umeokoka kwa sababu unaona unaweza kujitawala. Mbona ukokoka huko utotoni? Yatainuka maneno kana kwamba umeingia kwenye kitu kibaya.
Kumbe ndo umeacha dhambi, umeamua kumfuata Mungu kwa maana halisi, dini inainuka kinyume na wewe. Kwa nini? Ni maficho ya shetani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana dini zingine ukiokoka wanakuua. Wanasema umekuwa najisi, unaihaibisha dini yetu. Wanakuua na wanakuambia si mbaya kukuua wewe. Haya tunayaona kwenye Biblia. Paulo alikuwa anafanya hivyo. Alikuwa anaenda kuua Wakristo wale waliomwamini Yesu. Yeye alikuwa anawatafuta na kuwakamata na kuwaua, anawapeleka kwa makuhani. Wakati Biblia neno la Mungu linasema hutakiwi kuua, hutakiwi kumwaga damu. Neno amri 10 za Mungu anasema usiue. Lakini angalia hao makuhani walimuua Yesu. Kwa nini wanamuua Yesu wakati Mungu anakataza kuua? Anasema ole wake amwagae damu ya mwanadamu, maana uhai wa mtu upo katika damu. Kwa nini makuhani walikuwa hawaoni shida kuwaua wale ambao wanasema tumemwamini Yesu? Na Paulo alikuwa miongoni mwao aliyekuwa anaifanya hiyo kazi, kwa sababu shetani alimejifichama kwenye dini. Usione uzuri wa dini. Dini shetani ametumia mahala pengi sana kuwatoa watu wa Mungu. Shetani ametumia dini kama kivuli cha kuwapiga Wakristo wale waliookoka. Wakati wa kanisa la kwanza waliowaua Wakristo wale waliomwamini Yesu ni watu wa dini. Hawakuuawa na majambazi, hawakuuawa na wapagani, waliuawa na watu wa dini, akiwemo Yesu mwenyewe. Yesu anakamatwa hapa, anataja mwenyewe waliokuja kumkamata na wataja hapa kwenye 52. Anasema Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye mapanga na marungu kana kumkamata mnyang'anyi? Yaani wanaenda wana maasira, wanapanga, wana marungu, eti wanaenda kumkamata mtu anayehubiri Injili. Dini ni maficho ambayo shetani ameyatumia sana kuwapiga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Taa ziwashwe. Ndio maana lazima uangalie dini kama haikuelekezi kwa Yesu, haikuelekezi kwa Mungu moja kwa moja, ikimbie. Dini ambayo haikuachi umwabudu Mungu kama Mungu anavyotaka, ya kuikimbia. Sipigi debe kwamba uje kwenye dini yangu, naongea kwa habari ya dini zote. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Ukristo sio dini. Huko nyuma Wakristo waliitana ndugu, lakini Ukristo kwa maana halisi sisi ni wanafunzi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana naona hapa tuna madaftari, tuna vitabu, tuna kalamu, ni wanafunzi. Na agizo kubwa kuu la Yesu anawaambia mitume, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha hukumiwa. Hasemi muende ulimwenguni kote mkafungue dini fulani, mkaanzishe dini fulani. Mkaihubiri Injili na mkaihubiri kwa kila kiumbe. Lakini mahala pengine anasema hivi, mkawafanye mataifa, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sisi ni wanafunzi wa Yesu, lakini sisi ni wafuasi. Wafuasi ni wale tunaomfuata Yesu. Hakuna dini inayoitwa dini ya Wakristo. Bwana asifiwe sana. Ni sisi wenyewe tumejitengenezea hayo. Lakini Ukristo ni imani, kama baba yetu Ibrahimu alimwamini Mungu asiyeonekana. Ndio maana anasema imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani Ibrahimu alimwamini Mungu, akaondoka kwenye nchi ya babake, akafuata aende kule asikojua, kwa imani. Na sisi tunaokolewa kwa imani. Bwana asifiwe sana. Unalisikia neno la Mungu, unaamini, unaacha dhambi, unamfuata Yesu usiyemwona. Ukiona unafuata kitu mpaka kionekane hiki hapa, hiyo sio imani. Mpaka uwekewe lipicha fulani hapa linakuchungulia, limekunyoshea mikono, ndio unaliangalia unasema huyu hapa Yesu yuko hapa. Si kweli, hiyo sio imani. Ni kuamini yasiyoonekana. Hiyo ndio inayempa Ibrahimu aitwe baba wa imani. Yeye alimsikia Mungu asiyeonekana, akaamini, akamfuata. Bwana asifiwe sana. Wewe unahubiriwa Injili, unaamini neno ulilohubiriwa, unamfuata Yesu usiyowahi kumuona, lakini yupo. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo dini Shetani ametumia sana eneo la dini kujificha hapo na kuwatoa watu kwenye kusudi la Mungu. Ndio maana Biblia hakuna mahali dini, kuna dini fulani Mungu anaikubali. Soma hii Biblia, pindua, kama utakutana na andiko linalosema kwamba dini fulani Mungu anaikubali, isipokuwa kwenye Yakobo. Mungu amesema hivi, dini iliyo safi, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni kwenda kuwaona yatima na wajane katika shida zao. Hajasema mimi naikubali dini fulani, mimi napendezwa na dini fulani. Mungu hakuja kuanzisha dini. Amesema kwenye Yakobo, dini iliyo safi isiyo na mawaa ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika shida zao. Hiyo ndo. Kwa hiyo, kwa maana hiyo hakuna dini ambayo inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana angalia hao makuhani wanatajwa hapa, hawa walikuwa na dini ya Ufarisayo na walikuwa ni Mafarisayo na Masadukayo, lakini ndio waliomuua Yesu, ndio walioshiriki kuwaua watakatifu wengi sana. Hata Stefano mtakatifu wa Mungu aliuawa na watu wa dini. Walipojibishana, Stefano akaongea kwa hekima ya Roho Mtakatifu, akaongea kwa hekima ya kimungu, akawashinda, wakawaka hasira, wakamtupia mawe. Na Paulo akiwa pale na anaona ni sahihi kabisa tunachokifanya. Yaani kuna dini naona inapokutenda wewe mabaya, wanaposema tunakutenga au tunakuua, wanafikiri adui anawaaminisha kwamba kufanya hivyo mnampendeza Mungu wa mbinguni. Kumbe sio. Mungu amekataza amri yake, moja ya amri 10 za Mungu anasema usiue. Lakini watu wanasema ukiua kafiri ni sahihi kabisa, unapata na baraka kwa Mungu. Hakuna andiko Mungu anaruhusu mwanadamu uwe. Anasema usimwage damu ya mwanadamu, kwa maana uhai wa mtu upo katika damu yake. Paulo alikuwa anaua akiamini nikiua nampendeza Mungu, kwa sababu hao wamesaliti dini yetu. Nini kimejificha kwenye dini? Ni ngome ya mashetani. Shetani amefichama sana kwenye dini. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona wako viongozi wa dini wanakuambia hivi, Mungu haangalii nje, Mungu anaangalia moyo tu. Wewe kunywa, wewe lewa, wewe vaa utakavyovaa, Mungu haangalii hayo. Ni mapepo yanasema hilo. Mungu angekuwa haangalii nje, haangalii nje, anaangalia tu ndani, asingesema iweni watakatifu mwili na roho. Asingesema miili yenu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa hekalu la Roho Mtakatifu unaweza ukalitembeza uchi. Unaweza ukalitembeza uchi hekalu la Roho Mtakatifu. Anasema iweni watakatifu mwili na roho. Kwa nini watu wanasema Mungu haangalii mwili? Mungu anaangalia moyo. Ni mapepo yamejificha kwenye dini ya waaminishe watu kwamba Mungu hana shida na mambo ya mwilini. Kama Mungu hana shida na mambo ya mwilini, kwa nini alimshonea Adamu na Eva mavazi wakati dunia yote walikuwa wawili tu? Si angewacha tu waende kama mang'ombe, si ndio? Kwa nini aliwastiri? Kwa nini aliwafunika? Leo pepo zimeingia kwenye dini, viongozi wa dini wanafundisha watu kwamba Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia moyo. Ni mapepo yamejificha kwenye kivuli cha dini. Lakini wewe ni shahidi, tumeona hapa hapa duniani hapa, wakati mimi nikiwa mdogo, tulikuwa miaka ile tunasikiliza sana nyimbo za kutoka Zaire kule. Walikuwa na mwimba jamaa moja anaitwa Kibwetere. Bwana asifiwe sana. Kaimbwa sana miaka ile. Lakini baadaye walipokuja kuanzisha Radio Free Africa, kulikuwa na kipindi kina tafsiri nyimbo za Kikongo. Yaani zimeimbwa kwa Lingala, sio Kizaire. Kulikuwa na mtangazaji mmoja Radio Free anatafsiri zile lugha. Tukaja kugundua kumbe huyo Kibwetere ni mfuasi wa dini moja, alianzisha dini kule Kongo. Aliwaua watu wengi sana kwa kuambia kwamba Mungu amesema anarudi wiki hii, kwa hiyo leteni mali zenu zote. Akakusanya mali kama alivyofanya kiboko cha wachawi. Akakusanya mali, akakusanya mali, alafu akawajaza kwenye hema, akafunga milango, akawapiga moto, yeye akapotea. Kibwetere alivuma sana miaka ya 80 kuja kushuka huko chini. Bwana asifiwe sana. Aliwaua kwa kivuli cha dini. Kwa hiyo dini ni ngome za mashetani, yanajifichama hapo. Unaonekana ni mtumishi wa Mungu, lakini adui amejificha hapo. Leo wewe mwenyewe ni shahidi, watu wanatumia kivuli cha dini kupiga hela watu.
Umeona yaliyotokea kwa kiboko cha wachawi, lakini wako wengi tu, wengi wanafanya biashara ya Injili, wanatumia Injili kuwanyang'anya watu hela zao. Si Mungu anataka hayo. Shetani amejificha kwenye kivuli cha dini. Angalia naye yafanya yule dada pale Mwanza, yule Zumaridi. Ndivyo Mungu anavyotaka vile. Anaweka nyimbo za dunia madhabahuni na anavaa nguo iliyo mtight, blouse ya kutaiti, suruali ya kutaiti, anakata mauno mbele ya washirika wake. Na anamwita mwingine, anamwambia njoo hapa utupe show. Utupe show. Haya, Michael Jackson ingia humo, anamuingiza, anaingiza limzimu la Michael Jackson. Linaanza kuseleleka kama Michael Jackson madhabahuni. Ndio Mungu ameagiza vile. Lakini angalia anapoteza watu kwa kivuli gani? Anatumia kivuli gani? Cha dini. Na watu wako pale wanafikiri ni Mungu huyo. Wako watumishi wamewaambia watu mlale nitembee migongoni kwenu, ndivyo mtakapopata baraka. Wanatumia kivuli cha dini, kumbe li shetani limejifichama hapo. Kwa hii ngome ya dini haijaanza leo, imeanza zamani sana. Imeanza tangu kipindi cha Yesu mwenyewe. Waliomkamata Yesu hapa, Yesu anasema ni makuhani na maakida na wazee wa makanisa. Sijui niite makanisa, sijui niite madini, wazee wa dini. Bwana asifiwe sana. Lakini walioua watakatifu, wale ambao walihubiri kweli ya Mungu, ni watu wa dini. Hata akina Paulo, misukosuko mingi aliyoipata Paulo kwenye safari zake za Injili, alikuwa anapambana na watu wa madhehebu, watu wa dini. Biblia inasema akahubiri mahala fulani, watu wengi wakaiamini imani, lakini wakaja watu wa dhehebu, wakaja wakafitini wale watu walioamini, wakamfitini pamoja na Paulo, wakamkamata, wakamburuza. Hakupambana na wapagani, alipambana na watu wa dini. Kwa nini watu wa dini kama wao kweli wanamtaka Mungu wa mbinguni? Huyu ameleta habari za Mungu wa mbinguni, kwa nini wanapingana naye? Hapa kwenye dini adui ametumia sana kuwatoa watu kwa Yesu. Ndio maana ngome za dini ni za kuzivunja. Usipovunja utakuta umeokoka wewe peke yako kwenye familia. Na utawalaumu ndugu zako kwamba wanamwona Mungu, wanaona Mungu anavyotembea na mimi, mbona hawaamini? Kumbe ngome imewashika, imewafunga, inawaaminisha kwamba wako sehemu sahihi sana, hawamhitaji huyo Yesu. Yaani mtu anaona kabisa yupo kwenye dini, lakini kwa waganga kila kukicha. Una baba ambaye hata akipoteza shilingi 500 anaenda kupiga ramli, lakini kwenye dini kule ni kiongozi. Una mama ambaye hata akiibiwa tu labda kuku, kesho kashaenda kuloga kwa wataalamu, kashaenda wataalamu, kuku wangu amepotea, sikubali, anaenda kuloga. Lakini kwenye dini kule anakuta kapewa na cheo. Huyu mtu anaenda wapi? Mungu gani anamwabudu? Maanake shetani anajificha kwenye vivuli vya dini na kuwaaminisha watu kwamba uko sahihi, unayoyafanya yako sahihi, Mungu anapendezwa na wewe. Kumbe sio. Shetani ametumia sana ngome za dini kuwapoteza watu kwa Mungu. Sema Bwana Yesu, ngome ya dini inayotesa watu wa familia yangu, baba yangu, mama yangu, kaka zangu, dada zangu, uzao wangu, naivunja leo kwa jina la Yesu. Tusipovunja ngome, utabaki umeokoka wewe, dada zako hawajaokoka, kaka zako hawajaokoka, ndugu zako hawataokoka. Kwa nini? Wewe utafikiri ni wao, ngome imewafunika. Ngome imewafunika. Wewe unaona leo mambo yanavyoendelea hapa hapa Tanzania, wala huna haja ya kuangalia mbali. Juzi nilikuwa naangalia taarifa habari, wabunge kule wanalalamika dini moja ya dini hapa hapa Dar es Salaam, dini kubwa tu, Efata, imepiga watu risasi na kukata wengine masikio. Mmesikia ile taarifa? Nani amefuatilia bunge? Hebu inua mkono wako. Umeona? Lakini waliokata masikio ni watu wa dini. Wabunge wanalalamika, wale wabunge wanalalamika kwamba hivi kweli Efata anaweza kafanya hivi, Mungu gani anamwabudu? Lakini kachinja watu masikio. Huko Mbeya huko. Sijui wapi huko. Bwana asifiwe sana. Unaona adui anavyojificha kwenye hivyo vitu. Hivi mimi namwabudu Mungu gani kama tabia ya Mungu haiko ndani yangu? Ndio maana Yesu alileta kuonyesha kwamba Mungu ni huyu, tabia yake ni hii, mwenendo wake ni huu hapa. Wale wananchi wanasema hatuna ardhi, ardhi yote kachukua huyu jamaa. Ukiingia tu kulima ukikamatwa risasi. Wanasema wale waliotumwa na bunge, ile kamati, wamekuta risasi ziko kichwani mwa watu.
Wamekuta watu wamekatwa masikio, watu wamebakwa, lakini kile kiwanja ni taasisi ya dini ya Efata. Yaani kama sisi unaona tumenunua lile eneo pale, tukikuta mtu pale tukamate tubake. Tumekuta mtu pale tukate masikio. Tumekuta mtu kwenye eneo letu sijui amefanya nini. Haiko hivi. Sheria si zipo. Kama mtu ameendelea kwenye lako, si nenda naye kisheria. Kwa nini kata masikio wakati wewe ni mtu wa Mungu? Kwa hiyo dini ni ngome. Adui amesimama sana. Kuna dini leo zinaelekeza ukiua Mkristo, ukiua mlokole, huna hatia. Ni kafiri hilo. Bwana asifiwe sana. Lakini ukirudi kwenye sheria ya Mungu, Mungu anasema usiue. Kwa hiyo kama kweli dini inatuelekeza kwa Mungu, kwa nini zinaruhusu kuua? Wakati sheria ya Mungu anasema usiue. Wewe unapoua maana yake unapingana na sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inakataza usizini. Unapozini unapingana na sheria ya Mungu. Lakini wewe ni shahidi, wako viongozi wa dini leo wanazaa na washirika wao hovyo hovyo. Wanatembea na waimbaji, yani ni vurugu vurugu. Unakuta kwaya fulani ikikata, kama kuna mdada anaimba kwenye ile kwaya, mchungaji akimtaka akikataa, ile kwaya inawekewa vikwazo kwamba amekataa kutembea na mchungaji, ndio maana hatupewi nafasi ya kuimba. Alafu kivuli anachosimama pale ni mtumishi wa Mungu. Mmoja alinisimulia kwenye, nilisikiliza kwenye redio Upendo. Bwana asifiwe sana. Ile kuelekea Yeriko. Anasema hivi, niliingia dini fulani, mahala fulani kusali kanisani. Nikiwa nasali pale, anasema nikapewa nafasi ya kufundisha kundi la vijana. Kwa hiyo kuna siku anasema nilisimamia andiko linalosema itoweni miili yenu kuwa dhabihu takatifu kwa Mungu. Hiyo ndio ibada iliyo njema mbele za Mungu. Nikiwa nahubiri lile andiko na kulichambua, nikaona baadhi ya wasichana wanatoa machozi. Kwa hiyo anasema yeye kwa akili yake akajua ujumbe unawabariki. Mwisho wa ile ibada anasema baadhi ya wale wadada wakamfuata, akasema mtumishi, mbona ile andiko ulivyolichambua wewe ni tofauti na baba alivyotufundisha? Bwana asifiwe sana. Akasema baba aliwafundishaje? Alisema andiko hili kwamba tutoe miili yetu tumpe yeye. Yaani tulale na yeye na tushalala naye. Kwa andiko hili hili ulilosimamia leo, itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu kwa Mungu. Hiyo ndio ibada njema. Kwa hiyo mnipeni miili yenu. Unaona dini ilipofikia, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndio maana unaona leo vituko vingi vinaendelea makanisani. Mtu anaweza akawa amesimama na kiongozi wa sifa amenyoa, amesokota manywele, yani yuko lafu, kaambiwa na viongozi wake wa dini kwamba Mungu aangalia nje, Mungu aangalia moyo. Wewe simamo, yani wewe utaka, yani unakuwa utakavyokuwa, Mungu afuatilia. Wewe Mungu anaangalia moyo tu. Si kweli. Dini ni ngome. Shetani amekaa sana kwenye dini hapo. Kakamata dini, watu wa dini anawatumia tofauti na Mungu. Na watu wanapoona kiongozi wangu mbona hazuii hili, wanafikiri ndo Mungu ameruhusu. Si kweli. Ndo maana Paulo anasema nifateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maanake mkiona kiongozi wa dini anaenda tofauti na Kristo anavyoelekeza, huyo sio wa kumfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngome ya dini. Twende tuangalie andiko lingine. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Tusome mstari wa 38 mpaka 41. Matendo ya Mitume sura ya 13. Tusome mstari wa 38 mpaka 41.
Biblia inasema, basi na ijulikane kwenu,
Biblia inasema, basi na ijulikane kwenu ninyi ndugu zangu,
ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi,
ya kuwa kwa Yesu tunahubiriwa msamaha wa dhambi,
na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki
na kwa yeye Yesu kila anayemwamini Yesu anahesabiwa haki
katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa.
katika mambo yale yote asiyoweza mtu kuhesabiwa haki kwa sheria au torati ya Musa.
Angalieni basi isiwajilie habari ile iliyonenwa katika manabii,
Angalieni basi isiwajilie ile habari iliyonenwa katika manabii.
Tazameni enyi mnao dharau,
Tazameni ninyi mnaodharau,
kastaajabuni mkatoweke,
mkashangae mkatoweke,
kwa kuwa natenda kazi mimi siku zenu,
kwa kuwa natenda kazi mimi siku zenu,
kazi ambayo msingeisadiki kabisa,
kazi ambayo msingeisadiki kabisa,
ijapo mtu akiwasimulia sana.
ijapo mtu atawasimulia sana. Huyu ni Yesu anaongea ndani ya kinywa cha mtumishi Paulo, baada ya kuwashuhudia sana watu wa dini kwa habari ya kuokolewa. Wakamwona Paulo ni kama amechanganyikiwa, na wakamwambia kusoma kwako kwingi Paulo kumekufanya uchanganyikiwe. Lakini angalia anachokisema kwamba isije yakatimia maandiko yanayosema, angalieni ninyi wenye madharau. Leo watu wengi sana wamedharau habari ya wokovu. Unapomwambia mtu kwa habari ya kuokoka, anaona kama ni kundi la watu fulani hivi, kwamba wokovu ni watu fulani hivi waliokosa raha fulani hapa duniani, ni la wanyonge fulani hivi. Si kwamba sasa hizi dharau ni zinaletwa na watu wa dini na hazikuanza leo, tangu zamani. Hapa Paulo anasema tazameni enyi mnaodharau, kastaajabuni mkatoweke, kwa kuwa natenda kazi mimi. Maana hapa ni Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu anaongea. Natenda kazi mimi siku zenu, kazi ambayo mungesimuliwa sana. Yani angetokea mtu angewasimuliwa sana, angewasimulia sana, hamngelisadiki kabisa, ijapo mtu akiwasimulia sana. Ndivyo ilivyo hata leo. Mtu wa dini unaweza kumshuhudia na akaona matendo ya Mungu yakitendeka, lakini anakuambia mimi ni wa dini yangu fulani. Wako ndugu zetu wameona matendo makuu ya Mungu, wameona badiliko la tabia, kwamba mimi kabla sijaokoka nilikuwa mlevi, nilikuwa msherati, nilikuwa mtu wa aina hii, lakini wanakuona kabisa umebadilika, unaenenda kwa uaminifu, kwa unyofu. Wanakuambia mimi nimebaki mwaminifu kwa dini yangu. Wewe umeamua mwenyewe kwenda huko, mimi nabaki na dini yangu, wewe niache na dini yangu. Lakini anaongea hivi nililevi, anaongea hivi nilimalaya, anaongea na ana matabia ya ajabu ajabu. Anakuona kabisa wewe uliookoka, Yesu amebadilisha tabia, lakini anakuambia muendelee, mimi sisi mtuache. Hiyo ni ngome. Shetani anawaaminisha watu mahali pa wenye uharibifu kwamba uko sahihi, wala usitishike, wala usifate, wala usimfate, wewe uko sahihi. Wakati wewe uliokoka unamwona kabisa huyu anapotea. Bwana asifiwe sana. Ndio Paulo anawaambia, anaambia kwenye hii Matendo ya Mitume anasema hivi, basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Kwa nani? Kwa Yesu. Na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Torati ya Musa haimpi mtu halali wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema angalieni basi isiwajilie habari ile iliyonenwa katika manabii, tazameni enyi mnaodharau, kastaajabuni mkatoweke, kwa kuwa natenda kazi mimi siku zenu, kazi ambayo msingeisadiki kabisa, ijapo mtu akawasimulia sana. Wewe ukitaka ubaya, ongea na mtu wa dini kwa habari ya kuokoka. Mfate mtu ambaye unaona kabisa huyu mtu dini yake imeshindwa kumsaidia kuacha dhambi. Mwambie wewe, alo, maisha unayoishi Mungu apendezwe nayo, hebu okoka. Mwambie tu hebu okoka. Utasikia matusi atakayoporomoshea, utasikia maneno machafu yatakayotoka kwenye mdomo wake, na anaamini kwamba najitetea, naitetea dini yangu. Si kweli. Hata Yohana Mbatizaji alisimama na dini, lakini alipomwona Yesu anapita akawaambia wafuasi wake, tazameni mwanakondoo wa Mungu ndo yule azichukuae dhambi za ulimwengu. Wale vijana walibaki na Yohana, walimfuata. Kwa nini dini inakataa watu wasimfuate Yesu? Kama kweli dini ni mpango wa Mungu na Mungu ndiye aliyeanzisha dini, kwa nini Mungu mwenyewe anakuja Anawaita watu njoni kwangu wenye dhambi. Dini inawaambia usimfuate huyu, baki na dini yako. Kwa sababu Yesu anatoa mwaliko, kila mwenye dhambi aje kwangu. Anasema leteni, anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapa pumzisho. Watu wana mizigo, wamependa dini kuliko kumpenda Mungu. Kwa nini hawataki kwenda kwa Yesu? Si hawataki, ngome imewashika, wamezingirwa na ngome ya dini. Ndio maana hata wakati wa Yesu alifanya muujiza kwa kipofu mmoja akaona. Wazazi wa yule kipofu wakaitwa na makuhani, wakawauliza hivi, mpeni Mungu utukufu. Eti sikiliza, wanamwambia yule mama na baba, mpeni Mungu utukufu, sisi hatumwamini huyu jamaa, yani hawamwamini Yesu. Hebu tuambieni, huyu mtoto wenu alifumbuliwaje macho? Kwa kuogopa viongozi wa dini walishindwa kumpa Mungu utukufu. Wakawaambia, muulizeni mwenyewe, yeye mwenyewe si mtu mzima. Wakati wanajua kabisa walizaa kipofu. Ilikuwa waseme Yesu kamponya, Yesu kamfungua macho. Wanasema muulizeni mwenyewe, si mtu mzima. Wanakwepa kutengwa na dini, hawaogopi kutengwa na Mungu. Ndivyo ilivyo mpaka sasa. Watu wanaogopa eti nikiingia kusali makanisa ya kiroho, hey, watu wa dini yangu wakiniona, je, itakuwaje? Watu wa dini yangu wakati haangalii Mungu ananionyaje, kule mbinguni mbingu zinaniangaliaje. Anasema watu wa dini yangu watanionaje? Kwa hiyo yuko lazi aendelee kuishi maisha mabovu, aenende katika ubovu, lakini apendeze watu wa dini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ilivyokuwa kwa hao vijana walipoambikwa huyu kijana. Wazazi hao wanaulizwa kwa habari ya mtoto wenu amefumbuliwaje macho, wanasema yeye muulizeni mwenyewe. Wanaogopa kutengwa na sinagogi, maana ilikuwa kila anayemwamini Yesu alikuwa anatengwa na sinagogi. Na iko mpaka sasa, wengi tunapomwamini Yesu, makanisa yale tulikosali wanatutenga. Kwa nini wanatutenga? Kwa nini hawakututenga tulipokuwa walevi? Kwa nini hawakututenga tulipokuwa tuna maisha ya ajabu? Tumeokoka sasa, tumeacha uovu, eti unatengwa na sinagogi. Huwezi kuangalia hii dini na picha gani? Dini ni maficho. Shetani ametumia dini kama kujifichama, ni maficho yake kujifichama hapo, kuwafanya watu wasimwamini Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndio maana kuna wafia dini, si wafia imani. Wanaofia imani ni wachache, lakini wafia dini ni kundi kubwa sana. Niliwahi kumwombea mama moja hapa, ameumwa, amefilisika. Yani walikuwa wanafanya biashara ya kuchimba visima kwa miaka ile ya nyuma kidogo, kama miaka 5 imepita sasa hizi, 5 au 4. Mume wake anafanya biashara ya visima, anachimba visima. Kwa hiyo akapata hela, akajenga nyumba sijui 2 sijui 3, akafungua duka kubwa la hardware hivyo, akanunua na gari, akawa na maisha mazuri. Wakamwonea wivu watu, wakapiga mke wake magonjwa. Bwana asifiwe sana. Yule mama aliumwa, walienda kwa waganga na waganga, ni kiongozi wa dini mume wake. Walienda kwa waganga na waganga, waganga na waganga. Mpemba, mama Halima atakuwa anamkumbuka, Mpemba mmoja. Walimaliza waganga na waganga, kwa sababu haya alitushuhudia yeye mwenyewe baada ya kuponywa mke wake. Lakini mama Halima akamwambia, pale kanisani kwetu mchungaji anaombea, nipe mke wako nimpeleke au nimwite mchungaji aje. Yule mama anasema kutembea muda mrefu hawezi, muda mwingi yeye ni mtu wa kulala, na tumeshahangaika mpaka tumekuwa maskini, mpaka tumefilisika. Yule Mpemba kwa kuwa ameshahangaika yamemshinda, akamwambia shemeji yake mama Halima, mwambie mchungaji aje. Nikaenda pale nikasoma andiko la uponyaji. Yule mama kukaa kirefu akasema, mchungaji samahani, mimi kukaa kirefu siwezi, huwa maisha yangu nalala chini huku mgongoni huku ni kama wamepanga yale matofali ya inchi 6 yako huku. Kwa hiyo daima ananivutia nilale hivi. Akachukua mto wa vile vimito vya kocha akaweka chini akalala. Anasikiliza neno, amelalia mgongo. Nikafundisha habari ya Yesu na uponyaji wake. Nikamaliza, nikamwambia tunaenda kukuombea. Tulipobandika mkono, ule uzito ukaondoka pale pale. Yule mama akapokea uponyaji pale pale. Mpemba aliyegharimika mali zake zote kutibia mke wake amekuja kuponywa kwa kuweka mkono. Ingekuwa kama mimi sinampata huyu Yesu moja kwa moja. Yule mama akasema, yani hapa ndo litakuwa kanisa langu. Anafanya Pale Amana, nesi Amana. Kama kamwezi kamoja tu akiwa akitoka kazini saa 10 anashuka hapa anakuja kwenye maombi. Alienda kama kamwezi kamoja, uponyaji si upo bwana? Akaingia mitini. Fikiria Yesu kafanya haya. Wamemaliza mali zao hawakupata uponyaji. Yesu amejidhihirisha lakini wanaogopa dini, akaacha. Huyu mama Halima akamwambia shemeji, kashukuru. Twende pale kanisani kashukuru, kama unashindwa Jumapili hata siku ya kawaida. Akasema sawa nitakuja kwa sababu kweli mke wangu kapona, kweli mimi nilifilisika kwa kumtibia huyu. Anakuja yule Mpemba, kipindi kile hii baa ili hapa alipo palikuwa na miti mikubwa miwili. Katoka huko yule Mpemba kaja kupiga breki kwenye mti pale. Anaangalia watu wa dini yake wasije wakimwona anaingia hapa. Maana kipindi kile haya mabanda yote hamna, palikuwa peupe kabisa. Kabana pale kwenye mti anaangalia wenzake wasije wakamwona anaingia. Wewe Mungu ametenda mambo makuu. Hivi kweli unashindwa kumpa Mungu utukufu? Unaangalia watu ambao umefilisika kwa kumuguza mke wako hawakukuchangia hata 100. Kabana ule mti katoka pale akasogea mti wa pili ulikuwa kwa hapa. Kabana pale alipoona kumepoa poa akaenda cha kaja kubana mlango huu hapa. Anapata shida kuingia hapa wakati kamwona Mungu live live. Mpemba huyu kaingia kwa kujifana bana hivyo hivyo, akaja akakaa kwenye kiti, anambia kwa kweli mchungaji, Mungu wako ndio Mungu. Maana niliangalia ndo alitusimulia yote mahangaiko yote. Mimi najua leo huyu mwanamke na mume wake naongoza sala ya toba, badala tena ya kuteswa na haya maroho, Yesu awe kwenye maisha yao. Walisha kusema Mungu wako ndio Mungu, na hao kaondoka mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Nini kinawazuia? Dini. Hiyo ndio iliwatesa wa Mafarisayo. Hiyo ndio ilimtesa hata Kornelio. Anaona kabisa anayoyasema Yesu yako sahihi, yamenyoka, lakini anaogopa watu wa dini. Anaenda nyumbani kwa Yesu usiku wa manane. Anaenda kwa Yesu usiku kwa ajili ya kuogopa dini. Anaenda kumuuliza Yesu, Bwana, kweli unayeongea yako sawa? Yesu anamwambia inabidi uzaliwe mara ya pili. Anasema nawezaje kuzaliwa? Anasema ulizaliwa kwa baba yako na mama yako kwa mwili, unatakiwa uzaliwe kwa roho. Amini, batizwa. Kizuizi dini. Namwambia we, ole wako ukibatizwa, ole wako ukimwamini, tunakutenga. Wakati ukifuatilia dini kwa kweli haina msaada, maana Mungu hatakuja kuchukua dini, atakuja kuchukua kanisa lililooshwa na kusafishwa kwa damu yake. Haji kuchukua madhehebu yaliyoko duniani. Ndio maana ukipenda dini kuliko kumpenda Mungu haustahili. Sisi sio watu wa dini, sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo. Yesu hakuja kueneza dini, alileta imani, alileta wokovu. Anasema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hakuja kuanzisha madhehebu. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo dini ni ngome, shetani anajificha huko. Kama huamini wewe, nenda kwenu. Kama kwenu hawajui kama umeokoka, kawadhihirishie kwamba mimi nimeokoka, na kaanze kuonya dhambi zinazotendwa pale nyumbani. Utatengwa na baba yako na mama yako. Mwambie baba, pombe zitakuwa, acha pombe, okoka, kama hajakufyonza na kukutamkia mabaya. Lakini yupo kwenye dini kule na malezi na ulevi wake anaamini ni sahihi kabisa. Si kweli. Shetani amejifichama kwenye kivuli cha dini. Ndio maana Yesu alituambia tutawatambua kwa matunda yao. Kutambua huyu ameitwa na Mungu, huyu hajaitwa na Mungu, utamtambua kwa matendo yake, kwa matunda yake. Roho Mtakatifu akiwa ndani analeta matunda, haleti maji ya upako, haleti mafuta ya upako, haleti vitambaa, haleti machumvi chumvi, analeta tunda, analeta tabia ya kimungu ndani ya huyo mtumishi. Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani yako akaleta mitambala mitambala, milesoleso. Hizi ni kazi ya mikono ya wanadamu. Analeta tabia ya kimungu ndani ya mtu. Ndio unaona mtu alikuwa mlevi anaacha ulevi, alikuwa na tabia fulani anaacha, alikuwa msengenyaji anaacha, alikuwa mwizi anaacha, alikuwa kibaka anaacha, alikuwa na matabia. Hili ndio tunda, wanasema huyu sasa tunda la Roho Mtakatifu limeumbika ndani yake. Lakini ukiona bado wewe unasali Pentekoste, matabia yako ni yale yale, wewe ni mtu wa dini. Hata kama unasali hapo, tabia hazibadiliki, wewe ni dini, wewe ni Farisayo. Kwani hatuna mafarisayo hapa?
Ambaye kila siku yananisikiliza lakini ni yale yale. Wana mioyo isiyotahiriwa. Sasa mimi mchungaji aseme atakavyosema, siwezi kuacha hiki, siwezi kuacha hiki. Wewe ni Farisayo, mtu wa dini. Dini yako Pentecost. Ndio maana hatujivunii Pentecost. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo maandiko yanavyosema. Hatujivunii dini. Hatujivunii nafasi unazopewa kanisani. Sijui mimi ni mzee wa kanisa. Tunaona hapa Yesu anasema waliokuja kumkamata ni wakuu wa makuhani, maakida na wazee ndio waliomkamata Yesu. Kwa hiyo hatujivunii nafasi tulizo nazo kanisani, tunajivunia ushirika wako na Mungu, namna unavyolitendea kazi neno la Mungu, namna unavyoenenda katika njia ikupasayo kuenenda. Hiyo ndio ishara kwamba huyu ni wa Kristo. Neno wa Kristo lilianzia Antiokia, badala ya wale mitume kufanya sawa sawa na Yesu alivyofanya, watu wakasema hawa ni wa kwake Kristo. Ndio ikaanzia hapo wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo mpaka leo. Yesu hakuacha hata hiyo wa Kristo hakuacha. Aliacha ndugu. Walikuwa wanaitana ndugu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana fuatilia nyaraka nyingi za Paulo, anasema nisalimieni ndugu walioko Efeso. Nisalimieni ndugu walioko Antiokia. Ndugu walikuwa wanaitana ndugu, ni dada na kaka katika Kristo Yesu. Hata hapa tulivyo sisi ni dada na kaka ndani ya Yesu Kristo. Ukristo ulianzia Antiokia, badala ya watu kufanya kama Yesu, watu wakasema hawa ni Wakristo. Yaani ni wa kwake Yesu, wanafanya yale aliyoyafanya Yesu. So aliacha dhehebu linaitwa Wakristo. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dini tuwe nazo makini. Usipoweka msalaba mbele, dini itakusomba, kwa sababu dini ni kaburi, imesomba wengi, imeangamiza wengi. Hasa mafanikio yanapokuja. Unaona injili tunayoenda nayo hii, tusipokaa vizuri na Mungu, tunapoingia kwenye mafanikio sasa, tuna jengo zuri, tumeenea, tumefungua fungua matawi, unakuta mnaanza kulegeza injili, mnaanza kujivunia mafanikio, dini inakuja inawakamata mnakuwa si tena watoto wa Mungu, mnakuwa wa Pentekoste. Yaani ni jina tu Pentekoste, lakini Mungu mwenyewe alishaondoka. Ndio leo dini nyingi Mungu hayupo, zimebaki kujivunia mali. Sisi ndo hawa, sisi ndo tuna hiki, sisi ndo tumefanya hiki, sisi ndo hata kiongozi fulani anasali kwetu. Sisi hatujivunie haya. Bwana asifiwe sana. Sisi tunajivunia, au kanisa tunajivunia ushirika. Kanisa likipoteza ushirika na Roho Mtakatifu, kuisha habari zake. Jeuri yetu ni ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaona kila Jumapili watu wanashukuru hapa. Kwa nini? Tuna ushirika na Roho Mtakatifu. Tukishapoteza huyo, kuisha habari yetu. Sasa dini nyingi ushirika na Mungu hawana, wana ushirika na mali. Wanajivunia kwa mali walizo nazo. Si dhambi kuwa na mali, hata sisi tutakuwa na mali sana, lakini hicho sio cha kujivunia. Bwana asifiwe sana. Maana mali imetajwa kama ziada. Tunapomtafuta kwanza Mungu, ufalme wake na haki yake, mengine ameahidi. Bwana asifiwe sana. Ameahidi kutuzidishia. Kwa hiyo tukisimama na Mungu vizuri, tutazidishiwa vyote tunavyovitaka. Lakini hivyo hatutajivunia hivyo vitu. Tukiwa na shule, tukiwa na Shilo, shule Shilo sijui secondary school, primary school, nursery school, hiyo sio ya kujivunia. Tukiwa sijui na vituo vya afya, tukiwa na makanisa kila pembe ya nchi, hata tukaenda ng'ambo, hatutajivunia hayo. Tutajivunia hayo, hilo kanisa la Shilo tumebaki na Mungu. Tutajipima kwa kujiona bado ni wale wale wa miaka ile, bado ni wale wale wa kanisa la Mabati. Yaani ile nguvu ambayo ilikuwa kanisa la Mabati bado tunatembea naye ile ile, bado inaenda hata huko kwenye matawi yetu ile ile. Bwana asifiwe sana. Ndo kazi ambayo mimi nitaifanya ninapoenda kwenye tawi letu, si kwenda kuangalia mapato, kwenda kuimarisha tawi, kwamba Mungu wetu bado yuko hapa kwenye tawi letu.
Kwenda kuangalia mwenendo wa watoto wa Shilo, wanaenenda kama kule Shilo. Ndicho walichofanya na wakina Paulo, walienea kila mahala, alafu walirudi Yerusalemu kurejesha ripoti kwamba huko tulikoenda tumemwona Mungu akiponya, tumemwona Mungu akifufua watu, tumeona ishara na maajabu zikifuatana na sisi. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo mtu anakuwa na matawi, anajivunia kwamba naenda tawi fulani kuchuma hela pale. Ndio maana unakuta wakifika kwenye hayo matawi ni michango, ni masadaka, ni harambee, ni vitu vya mwilini. Hivyo ndio wanachojivunia. Sisi isiwe hivi. Sadaka nzuri na ni tamu mbele ya mtumishi wa Mungu ni ile ambayo mtu anaguswa mwenyewe na Mungu, mpe hiki. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndo tamu. Sisemi kwenye kujenga, tunapojenga ni kama hivyo tunahamasishana, lazima tujenge. Lakini sadaka ya mtumishi ni ile nzuri nzuri, ile ni ile mtu anaguswa, anasikia ndani, peleka hiki kwa mtumishi wangu. Peleka hiki kwa mtumishi wangu. Ile ni nzuri sana. Sasa kwenye dini haiko hivi. Angalia andiko lingine, Isaya 29. Isaya 29 mstari wa 13 mpaka wa 16. Isaya 29 13 mpaka 19. Taa za mbele zimwe zinaleta joto. Isaya 29, Isaya 29 13 mpaka 16.
Biblia inasema, Bwana akanena,
Biblia inasema Bwana akanena,
kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kichwa chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao.
Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao,
na matendo yao yamo gizani,
na matendo yao yanatembea gizani.
Nao husema, ni nani atuonaye?
Nao wanasema, Nani anayetuona?
Nani atujuae?
Nani anayetujua?
Ninyi mnapindua mambo.
Ninyi mnapindua mambo.
Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo?
Je, Mfinyanzi anafananishwa kuwa kama udongo?
Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga?
Kitu kilichofinyangwa kimnene kimkosoe yeye aliyekifinyanga?
Hakunifinyanga huyu.
Hakunifinyanga huyu.
Au kitu kilichoumbwa
Au kitu kilichoumbwa
kimnene yeye aliyekiumba?
Kimnene vibaya yeye aliyekiumba?
Yeye hana ufahamu?
Yeye hana ufahamu?
Amen.
Umeelewa hapa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Bwana anena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao imefarakana na mimi. Huyu ni Mungu anaongea kwa kinywa cha Isaya. Yaani kwa Mungu, wanapokuwa mbele za Mungu wanamwonyesha Mungu anampenda, wanamwonyesha Mungu anamheshimu kwa midomo tu, lakini huku moyoni wako mbali na Mungu. Ndio dini zinavyofanya. Mtu wa dini anakuwa mnyenyekevu akiwa mbele za watu. Anaweza kavaa mavazi ya utakatifu, lakini ndani ya moyo tofauti. Anachokifanya mbele za watu na kunavyofanya huku ndani ni vitu viwili tofauti. Huyo ndo mtu wa dini. Ndio maana anasema wananiheshimu kwa vinywa, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Dini ndo iko hivyo. Ndio maana kule chini anaongea kwa habari ya kumkosoa. Kumkosoa manake watu lazima wajue kwamba ulivyoumbwa wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kupendeza. Hutakiwi kutoa kasoro tena kwenye mwili wako. Unapokunywa kidonge uwe mweupe, unamwambia Mungu ulikosea kuniweka mweusi, mimi nataka niwe, ulinitakiwa uniumbe niwe mweupe. Unapokunywa kidonge cha kutafuta weupe, ndio anasema je, chungu kinaweza kumkosoa aliye kifinyanga? Umewahi kuona wale wafinyanga vyungu eh? Wanatengeneza kingine kikubwa, kangine kadogo kadogo, lingine lina mdomo wa aina gani kadiri ya matumizi yake ya mfinyanzi. Sasa kile chungu kianze kunena, kimwambie yule aliyekifinyanga, oe, Kwa nini hujanichoma nikaungua vizuri? Kwa nini umeniacha mimi mweusi mweusi? Choma tena, kazi yako mbovu. Inawezekana chungu kikaongea. Sasa binadamu wanayafanya haya. Mtu ameumbwa kwa sura ya kupendeza, kwa jinsi ya ajabu, ana rangi nzuri, anaenda ananunua kidonge ajikoboe awe mweupe. Unaenda kuchukua mafuta ya ajabu ajabu unapaka, ndo dini. Na kanisani unaenda na hawakuambii hii si sawa. Viongozi wako wanataka sadaka yako, leta sadaka. Swala la mweupe umekuwa mweusi, mweusi umekuwa mweupe, hilo wao wanasema hilo halinihusu. Ukifika mahali ambapo Mungu yupo, lazima kutadhalishe, kwa sababu haya mambo ni kumkosoa Mungu, ni makufuru. Lazima ulizike jinsi ulivyo. Bwana asifiwe sana. Dini haiwezi kukuambia haya mambo. Ndio maana wamejazana huko. Kwa nini? Lazima moyo wa Mungu uumie juu yako, kwa sababu Mungu anajua adhabu iliyowekwa. Kwa hiyo lazima kutadhalisha, usifanye hivyo, kutadhalisha. Ndio unakuta mahali ambapo Mungu yupo, Mungu anawatadhalisha watu wake, msienende hivi, kwa sababu ile adhabu ni kali sana, na Mungu hakuwawekea ninyi, aliwekewa shetani na malaika zake. Lakini mahali pa dini hawatakwambia kujichubua ni dhambi, kujichubua ni kumkosoa Mungu, hawatakwambia. Ndio unakuta waumini wenyewe ndio unakuta mmoja wanauza haya mambo. Bwana asifiwe sana. Si kila mafuta ya kupaka wewe uliyemwamini Yesu. Mafuta yanayokubadilisha hayafai mbele za Mungu. Lazima ubaki wewe kama wewe. Uliumbwa mweusi, baki na weusi wako. Uliumbwa maji ya kunde, baki hivyo hivyo. Uliumbwa una rangi ya fulani fulani, baki hivyo hivyo. Umeumbwa zeruzeru, baki hivyo hivyo. Haleluya kanisa. Haya mahangaiko haya ni kazi ya shetani, kajificha kwenye dini kuhangaisha watu. Ndio maana leo nenda kwenye dini huko, masuruali yanavaliwa, mavazi ya ajabu ajabu yanavaliwa, minyoo ya ajabu ajabu inanyolewa, misuko ya ajabu ajabu. Mtu anasuka minywele utafikiri kabebeshwa sijui mizigo ya ukoo yote iko hapa kichwani. Lazima uambiwe kufanya hivi sio, ni kurekebisha uumbaji wa Mungu, ni kukosoa uumbaji wa Mungu. Ni chungu kinamwambia mfinyanzi, je, ukutakiwa kunifinyanga hivi? Furahia vile ulivyo. Bwana asifiwe sana. Furahia rangi yako, penda rangi yako. Haya ya kuongeza ongeza, mara midomo yako leo mekundu, kesho meusi, kesho kutwa inang'alang'ala, una midomo hata tuelewe mdomo wako halisi ni upi. Hiyo si sawa, haitokani na Mungu. Alafu baadaye yale midudu uliweka hapa unaishia kuyalamba. Ndo makansa ya tumbo leo unaona wamama wengi wanateseka na makansa ya tumbo, madudu mnakula madudu mengine hayafai kuliwa. Nenda kawafuatilia hao wanaotengeneza hao waanzilishi, kama wanapaka hivyo vitu, kama wanaweka hivyo vitu. Wao wenyewe hawafanyi. Nyinyi wamewafanya dampu fulani, tudampie huko, tudampu, dampu kule, peleka dampu. Unajua makombo huwa tunapelekeaga mbwa, si ndio? Usikubali kudamp, yani wewe ni wa kudampiwa, yani watu dampie dampu hiki, dampu hiki. Tufike mahala tuelewe kwa nini wao wanabaki wenyewe, kwa nini wanabaki original, wanabaki natural, kwa nini wao wanatutengenezea sisi haya madudu. Lakini Mungu anasema kumkosoa. Kibibilia inaonekana unamkosoa wewe mweusi, unapaka paka madawa uwe mweupe, unamkosoa Mungu. Unapomkosoa Mungu huko salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Basi tu watu hawajui, kila aliyeumbwa na Mungu kaumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kupendeza. Vile ulivyo ni vile, yani hakuna mwenzako wa kufanana na wewe, ni vile Mungu ametaka uwe. Lakini hii ya kutaka nifanane na Beyonce, nifanane na Diamond, nifanane na Zuchu, hii ni roho inatenda kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndio maana unakuta hata uelewi nywele zako ni zipi. Kesho una nywele nyekundu, kesho kutwa na manywele yamekaa upande mmoja kama umevaa ile kapelo ya hivi ile. Unajua kuna manywele yanakaa huku, ile ni kapelo. Nani ana kofia hapa? Ningewatolea mfano ndio mngeelewa. Umeshindwa kuvaa kofia, kwa hiyo unaamua kuvaa kwa pembeni hivi. Unazisuka nywele zako zikae kwamba unamwambia Mungu unaiona hiyo. Mimi niliwaambia waimbaji hapa wa praise, niwaambia hivi, kuna baadhi ya nyimbo si za kuimba. Kwa mfano ile usinipite baba niko hapa, si niliwakataza, si kweli? Huu ni uhuni, hii ni uhuni. Unapozuru wengine usinipite baba, huu ni uhuni.
Mungu wetu kama tunamwambia usitupite, si iko tenzi namba 10, si ndio? Si ndio imeimbwa vizuri kabisa. Kwa nini uhuni fulani? Hii huyu aliyeanzisha hana roho wa Mungu. Tuachane nayo. Vya kwetu tutaviona, vya mashetani tutavitambua tu. Mwambie hapana kuimba huyu. Sasa ndio ukipeleka manywele upande mmoja, ndio unamwambia Mungu niko hapa. Lazima tosheka jinsi Mungu alivyokujiamini. Mkristo, amini kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kupendeza. Hivi nilivyo ndio Mungu ametaka niwe hivi. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dini haiwezi kukuambia haya mambo. Roho wa Mungu kwa sababu anajua na adhabu itakayokuwa, anajua na anakupenda na kuhurumia. Ndio maana mahali palipo na Roho wa Mungu pana matengenezo kila siku. Pana kufanya uache vya shetani ubaki original. Jana tulikuwa tunamwombea mtu mmoja hapa juzi. Mapepo yanasema hivi, hili kanisa tunakuja tunakosa hati ya mashtaka. Mnakumbuka eh? Yanasema tunakosa hati ya mashtaka, lakini mimi ninaumia. Alisema hivi, kuna majinga majinga machache ndio tunatumia hayo tunaingia. Yanasema tunakosa hati ya mashtaka. Tukiangalia minyoo tunakuta hakuna minyoo yetu. Tukiangalia mavazi tunakuta hakuna mavazi yetu. Umefundisha somo la mavazi ya kikahaba wewe. Wewe tukikupata wewe tutafanya sherehe. Kwa nini unafundisha mavazi ya kikahaba? Tunakuja hapa saizi tunakosa hati ya mashtaka. Yanaongea mapepo kwamba kumbe unapovaa vya kwao wanachukua kama hati ya kwenda kukushtaki mbele za Mungu. Na Biblia iko wazi inasema Ibilisi ni mshtaki wetu, si ndio? Anayetushtaki, kumbe anatushtaki kwa makosa tunayojibebesha. Yanasema hili kanisa tunakosa hati ya mashtaka. Kuna majinga majinga machache tunatumia hayo tunaingia. Hey. Nikasema mapepo yanawaita wale wanaovaa vya kwao majinga majinga. Sisemi uongo, wale waombaji mnajua kilichoongeleka juzi. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini niwe kwenye kundi hili? Kwa nini nisiwe kwenye kundi ambalo shetani akiingia hapa anakosa hati ya mashtaka? Anakosa cha kwenda kutushtaki kwa Mungu wake, kwa Mungu wetu. Na Biblia imetuonya, imetuweka wazi kwamba tuwe makini, tukeshe na kusali, kwa sababu Ibilisi mshtaki wenu ni kama simba ngurumaye. Shetani anatafuta mashtaka. Leo fulani amekosea wapi nikamshtaki ili nipate walali wa kumwingia. Kwa hiyo kumbe wakija wanatukuta tuko sawa, wanakosa wasimamie wapi. Kwa hiyo wewe ambaye unabebelea vya kwao ndo wanakuingia, ndo wanakufunga, ndo wanakutumia, ndo wanasimama kwako. Unaonaje kama yanakuja hapa yanakuta wote tumefanana, hakuna hata mashtaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Usifate dini. Dini ni maficho ya shetani. Fata kile Mungu anachokufundisha. Maana watu wanasema mbona Pentekoste hii tunaenda huko kwingine tunaona wamama wanavaa suruali makanisani. Mchungaji wenu ana sheria ngumu. Wale wanafuata nini? Dini. Sisi tunafuata Biblia inasema hivi, andiko linaua. Kama hujui hilo, andiko linaua, roho inahuisha. Sisi tunamfuata roho. Bwana asifiwe sana. Andiko hili hili ambalo akilisoma pagani analitafsiri vibaya. Ukilisoma wewe mwenye roho wa Mungu linaleta uzima. Ndio maana kule yule pastor alisoma kwamba itoeni miili yenu kuwa dhabihu, akasema mlale na mimi. Unaona eh? Alipokuja mtu mwenye roho wa Mungu, andiko lile lile, watu wakalia machozi. Roho inahuisha, andiko linaua. Ndio maana hiyo unaweza kaikuta inatumika kwenye dini yoyote. Hata huyo aliyekuwa anaibia hela pale Buza alikuwa anatumia hiyo, lakini anatumia maandiko haya kuwaua watu. Maandiko haya yakisomwa na mtu mwenye roho wa Mungu yanahuisha, yanapeleka watu kwa Mungu. Ndio maana hii unaikuta inasomwa mpaka kule misikitini. Wanani? Ili kubishana na wewe. Wanachukua ka point kamoja waambie hapa imeandikwa enyi wa Galatia nani kawaroga, mmerogwa nyinyi. Andiko linaua, roho inahuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tofauti ya dini na imani.
Kwa shetani ametumia maficho haya kupoteza watu sana sana, sio kidogo, kapoteza watu sana. Twende andiko lingine hapo hapo. Tupo kwenye pointi hiyo ya ngome za dini. Ngome za dini. Mathayo 15, Mathayo 15 1 mpaka 9. Mathayo 15 1 mpaka 9.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
ndipo Mafarisayo na waandishi
ndipo Mafarisayo na waandishi wakitokea Yerusalemu
toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema,
wakamwendea Yesu na kusema,
mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee?
mbona wanafunzi wako wanahalifu mapokeo ya wazee?
Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula.
Kwa maana hawanawi mikono wanapokula chakula.
Akajibu akawaambia,
Yesu naye akawajibu akawaambia, mbona ninyi na nyinyi mnaihalifu amri ya Mungu
mbona ninyi nanyi muihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu?
kwa ajili ya mapokeo ya wazee wenu?
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako,
Kwa kuwa Mungu alisema, muheshimu baba yako na mama yako,
na amtukanaye baba yake au mama yake
na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
kufa na afe. Bali ninyi husema,
Bali ninyi mnasema, mmepindisha maandiko, mnasema dini hiyo, watu wa dini hao,
atakayemwambia babaye au mamaye
atakayemwambia babaye au mamaye
chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi
chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi
ni wakfu,
ni wakfu,
basi asimheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu
basi asimheshimu baba yake au mama yake, mmelitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu.
kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki,
Mstari wa 7, angalia anachowaambia, enyi wanafiki. Hapa naongea na viongozi wa dini hao. Enyi wanafiki,
ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu
ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari ya maisha yenu nyi watu wa dini, akisema,
akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
watu hawa wananiheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali na mimi, nao wananiabudu bure.
nao waniabudu bure,
Unaona watu wa dini wanafanyaje? Wanamwabudu Mungu bure bila ushirika na Mungu mwenyewe, wakifundishana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndio mtu anakuambia hakuna Mungu bwana, ajali hayo. Au unaweza ukatenda dhambi ukatubu. Ndio wengine wakaweka na mahala pa kutubia dhambi. Unaenda pale unajieleza, nimekula makande, nimekula maharage, nimejamba, nimefanya nini. Wanakuambia sasa kalete kiasi fulani cha pesa, umesamehewa dhambi zako. Andiko ili hapo Yesu anawaambia mbona na nyinyi. Wao waliona wanafunzi wa Yesu wamechuma masuke na kula bila kunawa, wakaona wameharibu. Yaani hawa watumishi gani wanakula bila kunawa? Wakaenda kusemelea kwa Yesu, Yesu, mbona wanafunzi wako hawashiki mapokeo, wanakula bila kunawa? Yesu akasema mbona na nyinyi hamshiki neno la Mungu? Unaona swali kwa swali. Nyinyi mnaona hao kunawa ni kosa, mnayeyafanya nyinyi mbona mabaya machoni pa Mungu? Ndio anawaambia Isaya alitabiri vema juu yenu kwamba watu hao wananiheshimu bure, mioyo yao iko mbali na Mungu mwenyewe. Wanataja Yesu lakini ndani ni shetani. Wanalitaja jina la Yesu lakini Yesu mwenyewe hawamsukumia mbali, hawamtaki hata. Ndio anawaambia enyi wanafiki, mstari wa 7. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema watu hawa wananiheshimu kwa midomo tu, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Ni kweli mtu wa dini haoni shaka, anafanya ibada lakini kwa waganga sana. Anafanya ibada au kanisani anaenda au ibadani anaenda, lakini ana mahawala mahawala huko. Ana vibanda vibanda vya sirini, mke wake havijui. Hiyo ni dini. Wokovu hauko hivi. Wokovu ukibadilika, neno linakuongoza. Kile ambacho Mungu amekataza ndivyo tunachotakiwa kuishi. Ndio maana dini ni maficho ya adui. Adui kajificha au anamkaba Yesu maswali, ni watu wa dini. Ndio maana Yesu naye akamwambia mbona na nyinyi? Nyinyi mnaliona la kunawa, mbona na nyinyi? Wewe ukitaka kuamini watu wa dini wanatufuatilia sana sisi. Fanya wewe tukio ambalo wao wanalifanya kila siku, litarushwa kwenye mitandao, litaongelewa. Na linaweza likawa la kawaida kabisa.
Na bila kujihoji, mbona haya sisi wenyewe tunayafanya? Ndio maana walipokuja watu wa dini wamembeba yule mwanamke waliomfumania kwenye uzinzi mkuku mkuku kwa Yesu, wakamwambia Yesu kwamba tumemfuma mwanamke huyu, tumemkuta mwanamke huyu anafanya 1 2 3. Sheria ya Musa ilikuwa inatuambia hivi, apigwe mawe mpaka kufa. Yesu akachunguza akaona wote wale wana mizigo ya dhambi, akasema anayejiona hana dhambi awe wa kwanza kutupa mawe. Walijaribu, walitupa hayo mawe, wanamhukumu mwenzao wakati wao wenyewe wamebeba mazito kuliko ya mwenzao. Waliondoka mmoja mmoja, lakini wanasema kabisa, wanasimamia na andiko, Musa alituambia. Musa yupi? Bwana asifiwe sana. Na leo ukiokoka, watu wa dini wanakuambia hivi, Biblia yenyewe imeandika atakayevumilia mpaka mwisho huyo ndo atakayeokoka. Hivi nivumilie na maulevi yangu eti nitaokoka? Iko hivyo? Wao wanafikiri Yesu alimaanisha kwamba uvumilie kwenye dini hiyo hiyo uliyokutwa nayo, uliyokuta, hata kama ni mnachanjana chale kila siku, wewe vumilia hapo hapo. Hakuna uvumilivu wa hivyo. Alimaanisha watakaovumilia ndani ya wokovu. Na nyinyi mnajua unapookoka lipepeto linaanza kutembea na wewe. Katika pepeto la shetani, katika majaribu ya ibilisi, katika kila adha za dunia hii, vumilia mpaka mwisho. Ndio maana ya Paulo kusema nimeilinda imani, nimezipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Alikutana na mazito, alibaki mwaminifu mbele za Mungu. So uvumilie kwenye dini, mnalewa kila siku, mnachanjiana chale kila siku, mnapigana ramli kila siku. Si kweli. Hakumaanisha hivyo. Leo wako watu wa dini wanavaa mapete fulani na wanaambiana ni pete za bahati. Unaona mtu analipete lina kama jicho la ng'ombe hivi. Hujawahi kukutana na watu aina hii? Na unakuta ni kiongozi wa dini au ana dini fulani, analipete kapewa na mganga wa shetani, kaambiwa hili ndo la nyota yako, lipete jekundu kama damu. Lakini anaamini kwamba dini ni dini bwana, dini bwana, iache tu. Lakini leo tutaivunja kwa jina la Yesu. Sio ya kuiacha tu. Kwa sababu sisi hatuamini bahati. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema watu wa Mungu wataishi kwa bahati, watu wangu wataishi kwa imani. Sisi tunaishi kwa imani, ndio maana hujui kesho, lakini unakuta kesho imefika na unaendelea. Hujui kama utafika mwakani, lakini unakuta mwaka umemaliza. Tunaishi kwa imani, sio kwa bahati nasibu. Mambo ya kubashiri ni mambo ya mapepo kule, ya mashetani kule. Ndio maana unakuta watu wa dini ana mapete hapa, anakuambia hili ni pete sijui la nyota yangu, nina nyota ya nge. Wapi wewe uliona una nyota ya nge? Nina nyota sijui ya bahari sijui, nina nyota sijui ya kupendwa. Ni vitu vya ajabu leo viko makanisani, viko kwenye dini huko. Sisi hatuishi kwa bahati. Mimi siongozwi na pete. Kama nina pete mkononi ni pete ya agano la ndoa, full stop. Mapete pete mengine hayakai kwenye mwili wangu. Wanadanganywa. Ndio Biblia inasema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Dini haitoi maarifa. Roho ndiye anayetoa maarifa. Mimi silindwi na kamba nyeusi, silindwi na kakonokono fulani kakae hapa kifuani. Maandiko yananiambia tunalindwa na nguvu za Mungu, sio konokono. Kwa hiyo ukizaa mtoto analindwa na nguvu za Mungu. Unamleta madhabahuni, Mungu amlinde. Unamkabidhi mtoto kwa Mungu, sio kuvaa kaniki. Sasa dini zipo na wafuasi wake ndo wateja wa hizo vikonokono, ndo wateja wa hivyo vikamba kamba fulani, vimigomba fulani, ndo wateja wa mapete mapete. We angalia toka zimeingia kacha, mimi hata wazo kwamba kuna kacha, yani sijawahi kutamani kacha. Lakini angalia watu wanavyozibebesha. Unakuta mtu profesa na elimu yake ana kacha mpaka 5 mkononi. Hata tu akili ya kujaji haya makamba na yarundika hapa ya nini? Mtu analikacha, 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 hata ahoji tu yametokea wapi haya madudu wala. Angalia mtoto wa Mungu mdogo, ana Mungu ndani, anaelewa hizi kacha sio. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kumcha Bwana, Biblia inasemaje? Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Huwezi mimi kunivisha kacha. Bwana asifiwe sana.
Huwezi mimi kukamata mwili wangu wewe uchane na wembe, huwezi. Hata uniambie dawa hii nikishakuchana, nikishakupaka dawa hii inatoa hela yenyewe. Siwezi kuchana hekalu la Roho Mtakatifu kwa sababu nipakwe uchafu fulani. Siwezi. Kama walinichana kipindi hicho simjui Mungu. Kwa nini? Nina hekima kuliko wakufunzi wa dunia hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Yesu anamuhoji kwa habari ya kula bila kunawa, na yeye anawahoji, mbona na nyinyi mnalitangua neno la Mungu? Mungu amesema watu wamheshimu baba yake na mama yake. Nyinyi mnasema mtu akiwa na kitu cha kumpa baba yake akatoa akaenda kutoa madhabahuni, hatakiwi amheshimu baba yake wala mama yake. Yaani mimi nina kitu nasema kwa sababu baba yangu na mama yangu tumefarakana, naenda kutoa hii sadaka kwa Mungu. Nikishatoa kwa Mungu basi baba yangu ile laana haiwezi kanipata. Yaani sina haja ya kupata naye, nimeshatoa kwa Mungu. Si kweli. Anawaambia mnapoteza watu, mnayaharifu maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yako na mama yako, maandiko matakatifu yanasema ni Mungu wa pili hapa duniani. Ndio maana hakuna amri yenye zawadi isipokuwa hiyo. Ameweka ofa pale chini, mheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Wewe ukimwona mama yako wa nini, ni uko kwenye dini. Ukimwona baba yako wa nini, unatembea kwenye laana. Bwana asifiwe sana. Mungu amewapa hiyo thamani. Mungu amewapa hiyo thamani. Huwezi kubadilisha alichokisema Mungu. Lazima apewe heshima yake. Wako watu wengi leo baba zao wameenda mbali mpaka wanaisha wanaona kumwita mama yake mama ni kama anakufuru. Hasa vijana na wasichana kumpa yani mama ile kutaja mama anaona kama anatukana. Ndio wameanzisha bi mkubwa. Unakuta libaba linakuja hapa, bi mkubwa kala au bi mkubwa yupo. Baba anamuita dingi au father. Yaani sawa kwa Kiingereza ni baba, lakini kwa nini usimwite baba? Unajua kwa Kiswahili ina nguvu yake, si ndio? Baba. Sema mshua yupo. Yaani toto lako umelilea, umeligharimikia, linakuita mshua. Bi mkubwa yupo. Unajua bi mkubwa haiko sawa hiyo. Mwite mama. Bi mkubwa inatoka wapi? Bi mkubwa ni mke mkubwa, si ndio? Sasa wewe aliyekubeba tumboni miezi 9, kwa sababu tu saizi una ndevu unasema bi mkubwa yupo. Wako huko watu wa dini wanaita hivyo. Hapana. Lazima ita mama. Hata kama una wadhifa gani, tamka mama. Tamka huyu ni baba yangu, ivunie hivyo. Kuna level fulani mtu akifikia anaona yani niite mama. Nasikia Bibi Joy yupo. Mwite mama, Bibi Joy yani. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema mbona nyinyi mnaihalifu neno la Mungu? Mungu anasema mheshimu baba yako na mama yako, asiyemheshimu kufa na afe. Hii mnaelewa haya maneno Mungu Yesu anayeongea hapa? Anasema basi asiyemheshimu baba yake au mama yake. Hapo juu tupande kidogo. Bali nyinyi husema, mstari wa 4, kwa kuwa Mungu alisema mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Hiyo inabaki, inatakiwa ibaki hivyo hivyo. Unapomtukana baba yako au mama yako, amri hii inakufunga. Leo tuna matoto majasiri, yani ana uwezo wa kumnyoshea mamake kidole, wewe nini wewe, huniambii lolote. Yani anaongea mpaka anatetemeka. Mama, hivi unaelewa mama wewe? Mimi wakati mama Glory ana ujauzito wa Glory, Bwana asifiwe sana, nilikuwa sijui mapito ya mama, namna alivyokuwa anahangaika zile siku za mwisho. Sasa kasheshe siku uchungu wenyewe ulipomkamata, nikasema Mungu, mambo yenyewe ndo yalivyo. Kila kihela nitakachopewa kwa zawadi ya huyo mtoto nitamletea mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa ametoka na maumivu pale, nimeenda kutafuta bajaji, imemkimbiza kisiwani.
Eti nimekuja nimelala, tumeenda asubuhi saa 12, eti bado yale maumivu anayo. Nikasema kila kazawadi nitakapopewa juu ya huyo mtoto nitamkabidhi mwenyewe. Na nilitimiza hilo. Bwana asifiwe sana. Wengi wananijua kana nilitumia mimi kwenye simu, mchungaji hongera, nasikia umepata mtoto, nimerusha hapo kahela kanepi. Natoa, naambia mama, hii hapa. Mahangaiko ya mama ni makali sana wakati wa kukuleta duniani. Ndio maana wengine wanasema sirudi tena. Alafu unakuja unapata level fulani, unasema nini wewe? Yaani mpaka mkono unatetemeka, ni kama unataka umzabe hata makofi mama. Hey. Huyu ni Yesu anaongea hapa. Anasema Mungu alisema mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Kama aliyeumba mbingu na nchi anakuambia yani hufai wewe, fia huko. Lakini watu hawaogopi. Wanasema hata kuita mama ni mzigo, nitamuita bi mkubwa, nitaita sijui bibi Joy, sijui bibi nani, sijui bibi nani, nitaita mshua, baba nitamuita mshua, nitaita, yani tunatafuta vineno vya kupamba. Yani hatutaki kumuita baba. Anaona kama nikimuita baba kama nashuka fulani. Si kweli. Kama uko hapa unaishi hivyo, wewe ni mtu wa dini. Wokovu unatuelekeza baba na mama ni wa kuheshimiwa. Hata kama fukara ni wa kuheshimiwa. Hata kama unamzidi elimu ni wa kuheshimiwa. Bwana asifiwe sana. Mimi nilimwambia mke wangu, nataka ubaya ongea ovyo ovyo kwa mamangu. Bwana asifiwe sana. Kama mimi namheshimu wa kwako, heshimu wa kwangu. Maana nilikaa na mamangu kipindi kigumu, namshukuru Mungu, mke wangu aliyastahimili. Kipindi wameshampa kichaa kule wajomba, ndo familia akasema aende kwa mchungaji. Kwa hiyo akaja kwangu akiwa kichaa. Wewe umefanya mwenzako anapangua. Wewe umefanya jaribu Lakini nikamwambia huyu ni mama. Tukijikanyaga hapa tumepoteza. Huwezi kujua pengine Mungu ndo ametupa mtihani wetu. Namshukuru Mungu, tulikaa naye vizuri mpaka Mungu alipomponya. Bwana asifiwe sana. Yeye angeweza kusema si mamangu, mama, hapana, wa mimi ni wa kwake, wa kwake ni wa kwangu. Maana si tumeunganisha koo mbili, si ndio? Si tumekuwa mwili mmoja. Mimi nikimdharau wa kwako, mbingu zitanipiga. Na wewe lazima mdharau, mheshimu wa kwangu. Nasema huyo mama mkwe tu, mimi na wazazi wangu. Tunaunganika, tunakuwa mwili huu. Na neno linasimama hili moja. Bwana asifiwe sana. Hasa vibinti nyinyi. Maana hamjui hata uchungu wa kubeba mimba. Unakuta unafyatuka tu maneno kwa mamako. Akiumia moyo yamekukamata. Nyinyi ambaye bado hamjui leba kupoje. Unafyatuka tu mama, na wewe nimekuchoka wewe. Unajifanya uko busy kwenye WhatsApp, utakoma. Mama akikasirika dunia inakufundisha. Bwana asifiwe sana. Lazima weka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usiniangalie kwa huruma, hii ndio injili. Katengeneze tu kama umeharibu haribu huko. Katengeneze tu. Uzuri wa mama wengi wana moyo wa huruma. Sisi tulikuwa na mama afande, mkulima, lakini ana tabia za kiafande. Lakini tulipokuja kuwa wakubwa tukasema afadhali Mungu alitupa mama wa hivi. Maana alitujenga kile kiuimara. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndo neno. Ndio maana Yesu anasema mbona nyinyi wao wanaona kunawa, Yesu anaona mbona neno la Mungu mnalitengua. Twende andiko la mwisho tuingie kwenye maombi. Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3:11 mpaka 16. Matendo ya Mitume 3:11 mpaka 16.
Biblia inasema basi alipokuwa Akiwashika Petro na Yohana,
Biblia inasema Basi walipokuwa wakiwashika Petro na Yohana,
watu wote wakakusanyika
watu wote wakakusanyika
katika tao lile lililoitwa tao la Suleiman,
katika tao lile linaloitwa tao la Suleiman,
wakishangaa sana.
Wakashangaa sana.
Hata Petro alipoyaona haya,
Hata Petro alipoyaona mambo hayo, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli,
akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya?
Mbona mnastaajabia mambo haya?
Au mbona mnatukazia macho sisi?
Mbona mnatukazia macho sisi?
Kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi,
Kana kwamba tumemfanya kwa nguvu zetu atembee,
au kwa utauwa wetu sisi?
Au kwa utakatifu wetu sisi?
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu,
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi watu wa dini mmemsaliti Yesu na kumkana mbele za Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe.
ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe, Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu,
Bali nyinyi mlimkana Yesu yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji,
yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamua yule mkuu wa uzima,
mkamua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tuko ni mashahidi wake.
ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu
Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye
mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima
imempatia huyu uzima huu kamilifu mbele yenu ninyi nyote.
mkamilifu mbele yenu ninyi nyote.
Hawa anaongea nao Paulo, Petro, ni watu wa dini. Wamemkusanyikia Petro na Yohana kwa sababu ya muujiza ambao Yesu aliufanya. Kiwete alitembea saa 9. Wakati wanaenda hekaluni kusali, wakakutana na kiwete kwenye mlango mzuri, wakasema tutazame sisi, hatuna pesa, hatuna thawabu, lakini kile tulicho nacho. Walikuwa hawana dini, Bwana asifiwe sana. Walikuwa na Yesu ndani, wakasema kile tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu simama. Akasimama. Watu wakakusanyika, wakashangaa, wakaanza kuwapiga injili. Wakasema nyinyi mlimkataa huyu Yesu, huyu Yesu kwa jina lake ndo amemfanya huyu leo anatembea. Mlimkataa kupewa Yesu mbele ya Pilato, mkataka mpewe, walitaka wapewe Barnaba, mkataka mpewe Barnaba muuaji, mkamkataa Bwana wa uzima. Ndo mpaka leo mashetani anatesa watu, watu wanang'ang'ana na dini, wanamkataa Bwana wa uzima. Yesu yupo duniani, yupo kwa wahubiri wake na anaponya magonjwa ya kila aina. Watu wamekataa uzima, wanamtaka shetani ambaye ni muuaji. Mtu anasema acha nife na magonjwa yangu, siwezi. Mmoja akaniambia hivi, yani mimi hako kadudu kanakoitwa ulokole, ache cheche, yani sitaki hata ukasikia. Shangazi yangu ananiambia hivi, ako kadudu mnako kaita ulokole, yani sitaki hata ukasikia. Nikasema hatari hii, ukisikia ngome ni zaidi ya ngome hii, Yeriko yenyewe inasubiri. Wokovu anaita kadudu. Anasema mimi niache na dini yangu. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu mmoja naye akaniuliza, hivi we Samueli, maana tumesoma wote shule ya msingi sasa. Hivi we Samueli, wewe ninayekujua wewe umeokoka kweli wewe au unaniletea tu zuga hapa? Ambia kwa sababu gani? Kwa nini huamini? Umeokoka. Hivi kweli kuna kuokoka hapa duniani hapa kabisa, hapa duniani tunaokoka hapa. Je, acheni kudanganya watu nyinyi. Wewe mwenyewe umeshuhudia kwamba nimekuja hapa kijijini wiki ya pili unasikia nipo hapa, lakini unaenda tu, maana makutano ya kule kijijini tunapokutana sana ni ziwani. Ndo kama sokoni, ndo kama stand. Sasa anashangaa jamaa anasikia mimi nipo, lakini wiki ya pili naenda ziwani anakuja anikuti. Sasa najua tu huyu ameporomoka, watakuwa na hamu ya maji, hamu ya ziwa huku, lazima tutaona. Anakuja, akabidi anitafute sasa. Ambaye ndugu yangu nimekuja tu siku ya pili nimeanza huduma.
Kwa hiyo niko busy yani kila siku hapa huduma. Sema hivi wewe yani sasa ana picha ile ya shule. Niambie wokovu ndio unaona hata mimi sina muda tena wa wewe unaangalia mwenyewe ni shahidi hata kuonana tena tuonana. Unamwambia, unamsimulia shuhuda Mungu alizozifanya. Azee mimi niache na dini yangu bwana. Naona dini ilivyo kabuli Inafunga kweli kweli. Kwa sababu hata mimi dini yangu Pentekoste, si ndio? Lakini si mtumwa wa Pentekoste, ni mtumwa wa Kristo. Ukiona dini ina nguvu kwako kuliko Kristo, hiyo sio, hiyo ni ngome. Haleluya kanisa. Furaha yangu sio kuwa Mpentekoste, furaha yangu kuwa mfuasi na mwanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Mapepo yananitafuta yanipati kwa sababu si niko ndani ya Pentekoste, kwa sababu niko ndani ya Yesu. Ningeweza kuwa ndani ya Pentekoste na mapepo yangenipata. Wangapi wako ndani ya dini na wana vyeo huko kwenye dini? Shetani anawasaka kweli kweli, anawajambia. Nilikwambia hapa, unakaa kwenye huduma hii, kaa kizembezembe. Alafu siku niletee kesi mchungaji, sijui wamenichanja chale, nitawaagiza wachanje na zingine. Kwa sababu kila kitu naelekezwa hapo. Kwa nini unaruhusu mpaka shetani anakuja anakamata? Manake kuna vitu hauko sawa wewe, kuna mamilango. Kwa hiyo hatutaki ukae hapa kama dini, kaa hapa kama mwanafunzi wa Yesu Kristo, mfuasi wa Yesu Kristo. Yesu awe ndani yako. Ndio agizo, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, na maneno yangu yakae ndani yenu. Hapo mkiomba lolote. Unaona? Lazima kwanza maneno ya Kristo yakae ndani yako. Neno la Mungu likae ndani yako. Alafu uombe lolote kwa jina lake atafanya. Lakini neno lisipokaa ndani yako ni ngumu sana. Sasa dini wanakupa mikakati ya kuipenda dini, kuiamini sana dini, kutumainia sana dini. Ndio maana wakaweka na viwango vya, yani wale mababa wale wamepewa nafasi ya umungu kabisa. Nilikuwa naongea na mama hapa wakati mwenyekiti wa mama anasisitiza kwa habari ya changizo. Nikasema hii kwa sababu ni ya kitaifa lazima ifanyike. Bwana asifiwe sana. Kasema lakini kwa jinsi tunavyoenda na ujenzi, nilikuwa natamani kama tusiifanye hivi. Lakini kwa sababu ya kitaifa na ni agizo, maana yake tutii mamlaka, lazima ifanyike. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Yani kipaumbele cha mimi kwenu si fedha zenu, si mali zenu, si vyakula vyenu. Kipaumbele na furaha yangu kubwa kuona mnaenenda katika Kristo. Hiyo ndio furaha kubwa. Na mkienenda katika Kristo, hata ninapomwomba Mungu kwa ajili yenu kwamba wabariki, baraka zitawakalia.
Amen.
Lakini nampiga magoti, Mungu bariki. Mungu ananiambia nibariki mwizi, nibariki tapeli, nibariki mzinzi. Kwa hiyo nakuta ni maswali kwa maswali. Kama wale wanamwambia Yesu, wanafunzi wako hawajanao, anasema nyinyi wenyewe. Wala hawakunawa. Nyinyi mbona mmebadilisha maneno ya Mungu? Unaona hiyo? Natamani ukipiga goti, Baba, katika jina la Yesu naileta Shilo mbele zako. Mungu anasema haleluya. Mna shida gani Shilo? Matasa wapokee mimba. Nimekusikia mwanangu, nitafanya sawa sawa na ulivyoomba. Lakini si unaomba, Mungu anaweka ukakasi kwa sababu ya wachache ambao hawataki kwenda kama Mungu anavyo. Isiwe kwako kwa jina la Yesu. Amina. Starehe ya muda mfupi isikuingize kwenye dini. Isikuingize. Macho yangu yanaishia hapo. Lakini macho ya Mungu yako kila upande. Ukiwa kule kwenye siri ya biashara yako, siri ya biashara yako, siri ya nyumba yako, kwenye siri ya mambo yako kule, macho ya Mungu yanakuona. Bwana asifiwe sana. Macho ya Mungu. Ndio maana wengi wananiambia mchungaji, leo ilikuwa nikakuona wewe. Maana yake katika ile shida, katika yale mapambano, Mungu akaona kwamba yule ni mwanangu, naenda kumpigania. Yule ni mwanangu na mchungaji wake anamwombea kwangu, naenda kufanya. Ona mmoja ananiambia alikuwa kwa manabii huko. Akiwa pale anasema akapitiwa kama kausingizi, anasubiri foleni ya kumuona nabii. Akaambiwa kwa nini wanadamu na mioyo migumu? Ilo andiko silipo kwenye Biblia.
Mbona wanadamu hamsadiki? Kwa nini wanadamu na mioyo migumu? Mbona wanadamu hamsadiki? Nilishakwambia uende wapi? Usingizi ule ukatoka mbele yake. Akakumbuka Mungu alimwambia aje hapa. Anasema nikakusanya mwanangu, nikabeba, nikachukua vitu vyangu. Huyu saa 12 siku ya pili yake ya Jumapili, ilikuwa ni Jumamosi. Jumapili saa 12 alikuwa mshiriki wa kwanza kuingia. Mgeni. Kumbe kafurumushwa na Mungu wapi? Huko kwa manabii. Kwa nini anaambiwa na Mungu aje hapa? Maana yake anaangalia picha ya Magati. Anaangalia maisha ya mchungaji yule, hana hata gari yule, hana hata maisha mazuri, hana hata mwili kwanza, mna Mungu mule kweli? Anataka akutane kule na mtu limejaajaa, lina majoho majoho hivi, tisho tisho fulani. Sanii mwingi, sanaa nyingi. Unajua huyu. Sio wale majamaa ya kihubiri, yanahubiri kwa mbwembwe, yanaweka mtu mwingine kazi yake na analipwa kazi yake kusema tu amina baba. Ana mshahara wake kwa ajili ya kushabikia amina tu. Sasa mimi nianze kuweka mtu hapo nimpe na mic, hata nikihubiri upumbavu, amina. Si kweli. Amina inakuja mtu anaelewa lile neno mwenyewe. Unasikia na hapa na kupigia na makofi. Huko yamewekwa mapambe ya kusema ya. Sasa mpaka unajiuliza hivi wa nini huyo? Kwa hiyo akakurupuka huko akaja hapa. Akaja hapa akiwa na hali mbaya kweli, lakini saa hizi ukimwona safi anaendelea vizuri. Bwana asifiwe sana. Pale pale. Kwa nini Mungu anasema kwa nini wanadamu na mioyo migumu? Wanadamu huwa haamini kwa imani, anataka mpaka aone. Sasa kule kwa sababu anapewa vitu ndo anaamini, hey, kweli nikienda kutumia haya maji siku 21 haya nishapona. Hapa tu aombewe tu, angenipa na kitu. Ndo wakapeana na rozari, wakapewana na medali sijui ya muujiza, wakapewana na manini yale ya kuhesabu hesabu hivi, wakapeana peana. Mungu hayuko hivi. Mungu sio wa kupeana vitu. Mungu ni mwenyewe. Yaani yupo mwenyewe, nipo. Anasema mimi ni niko ambaye niko. Yuko mwenyewe original. Sina haja nikupe kitu fulani. Yaani wewe unamtaka baba yako na panzia la hekalu lilishapasuka. Eti mimi nianze kukuambia ili uingie pale pitia kwa mama yake. Yaani ukipitia kwa mama yake faster. Si kweli. Lengo la panzia ya hekalu kupasuka, kila anayemwitia Mungu aweze kumpata. Sasa mtu anakuambia yani ukitaka una maombi ya siku ngapi? 22 au 20 au 6 au 7. Tumia mama yake. Yaani huyu mama yake ni fasa. Si kweli. Ndio mtu anaona anang'ang'ana mama yake niombee. Kwa nini usiombe moja kwa moja kwake? Eh? Kwa nini usiende Baba katika jina la Yesu kama maandiko yanavyotuelekeza, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa nini mpaka kwa mtakatifu fulani? Mimi hapa nianze na Mungu mwenyewe yuko hapa, nianze kuzunguka mpaka Sumbawanga au mpaka Chalinze kule kwamba fulani niombee kwa baba yako huyo hapo. Kwa nini nisiende mwenyewe? Sasa njoni, njoni tusemezane, si ndio? Si Mungu anatualika njoni tusemezane. Eleza mambo yako upewe haja yako, si ndio? Kwa nini niende kwa mtakatifu fulani niombee? Mtakatifu fulani niombee. Wakati maandiko anasema hakuna kumbukumbu kati ya waliyelala na sisi tulio hai. Wale waliokufa hawajui kinachoendelea, hawajui ile huko huko ibadani, hiyo hawajui. Andiko, so mimi nasema mwe mnasoma Biblia, hakuna kumbukumbu ya waliolala, hawaelewi kinachoendelea huku duniani. Mmoja akaniambia babangu amekufa, lakini kanijia usingizini na kuniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Nikapima kile anachonieleza ni jambo jema, lipo kibiblia kabisa. Nikasema huyu ni Mungu Ila amekuja kwa sura ya baba yako. Kwa sababu alikuwa anamuonya kwa habari ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Naambia huyu ni Mungu, ila ameamua akuonye kwa sura ya baba yako. Mungu anaitwa ni baba. Ndio maana hata tunapoomba tunasema Baba katika jina la Yesu. Baba yetu uliye mbinguni. Mungu ni baba. Kwa hiyo kwa hii ulilonisimulia, Mungu aliamua kukuonya wewe kwa sura ya babako. Nikamuuliza wewe babako alikuwa anasali? Sema yeye alikuwa mtumishi wa Mungu, ila alishafariki. Sema ndio maana alikuja kwa sababu huna mchungaji. Ungekuwa na mchungaji angekuonya kwa sura ya mchungaji wako. Kwa hiyo Mungu amekuonya, acha hiyo tabia. Bwana asifiwe sana. Mungu ni baba. Kwa hiyo kama baba mimi ni mwana, nina uhalali wa kumwendea. Ndio maana nasema mkikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, kwa kufunga, kwa kuomba kwa ujasiri, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu mahitaji yako. Yeye ni baba yako. Tabia ya baba yoyote anafurahia kuona watoto wake wakimweleza shida. Hiyo ni tabia ya baba yoyote. Ndio maana unaweza ukawa na mkeo na ana mshahara wake au ana kazi yake, bado akakuomba baba, nifanyie kitu fulani. Useme sasa wewe kazi una ndo tabia yao. Wewe pale unasimama kama baba. Wengi wanasema mimi namnunuliaje mke wangu wakati yeye ana kazi zake bwana? Wewe ni baba. Mwenzako pale anaona wewe baba. Bwana asifiwe sana. Kama wewe uko hapa ukiomba na mke wako unachukia, ndo wako hivi hata kama ana hela. Baba. Unambebea mtoto zawadi, bebea na mke wako. Sema sasa wewe mtu mzima tena na zawadi za nini? Wewe ni baba. Tabia ya baba raha yake kuhudumia. Mimi nimeona siku moja nimebeba askrimu, nimeshaing'ata imebaki nusu zile za Balesa. Nasema hapa alipofikia hapa ya Glory amalizie. Ilivyotua kwa mikononi mwa Glory, mama kaiwahi. Kang'ata mara moja alafu endelee. Nikaelewa kumbe maandiko yako sawa. Wewe kama hujui unaona zawadi za watoto. Wewe ni baba. Baba ni utoshelevu. Ndio maana watu wote wanamlilia Mungu. Uwe una mamlaka. Angalia kipindi cha Magufuli. Kila siku alikuwa anasema jamani mniombee. Unaweza kusema wewe una maaskari wanakulinda, unataka na maombi ya nini? Mungu ni baba wa wote. Sema mimi ni baba wa wote wenye mwili. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwake yeye furaha yake kuhudumia. Ndio maana anasema uniite siku ya mateso yako nami nitakuitikia. Baba napenda tuhudumie. Amina kanisa. Usichoke kumwomba Mungu, usipitie kwa watakatifu, sijui kwa mama yake Yesu. Nyoka. Nyoka moja. Usidanganye mtu kwamba nikihesabu hii ndo haraka sana najibiwa. Achana na hii inakuchelewesha. Nyoka. So unaona wenzako wale mpaka wamepagawa kabisa njia nzima wanahesabu. Hawaoni aibu hata kwenye basi yeye anaizungusha tu. Ni kuchelewa mle. Nyoka. Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mwanao, naomba nisamee. Najua nimekukosea. Mimi mwanadamu lazima nimekukosea. Lakini wewe ni baba. Naomba 1 2 3, Mungu nitendee. Mungu anafurahi kweli. Furaha ya Mungu ni nini? Kusikia wewe unamtegemea. Si unapita pita huku huku, nyoka kwake. Hiyo ndo raha ya baba yoyote. Raha ya baba yoyote anapoona watoto wake wanamtegemea, wanampa majukumu. Unampa majukumu kwamba daftari la shule limeisha, ada baba. Yani mwanaume akiumiza kichwa ndo raha yake. Kichwa hapa sasa kinafanya kazi, napata wapi kodi hapa? Hiyo ndo raha ya mwanaume. Ukiona ananuna huyo naye ana ngome ya ngome binafsi. Baba unaletewa matatizo au majukumu unakasirika, hiyo ni ngome nini? Binafsi. Tabia yake, udhaifu wake. Baba kwa kawaida anafurahia majukumu. Sasa Mungu ni baba tajiri, mwenye vyote unavyovitaka. Unataka watoto wapo kwake, unataka mke yuko kwake. Mke mwema hutoka kwa Bwana, si ndio? Mume mwema hutoka kwa Bwana, si ndio? Unataka kujenga, unataka viwanja, vyote hivi viko kwake. Anafurahia wewe ukiomba. Na anaumia sana unapomtegemea mwanadamu. Na anasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, moyoni mwake amemwacha Mungu.
Simama kwa miguu yako. Somo la ngome nimelimalizia hivi, nimelihitimisha leo hii.